Habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM inayosoma kwako nami Nevumba Abubakari. Karibu. Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ameitaka Taasisi ya Elimu Tanzania TET kuweka mikakati wa ndani ya mwaka mmoja kuhakikisha inapata mashine kubwa ya kuchapa vitabu. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete amesema faida kubwa na kipaumbele katika zoezi la kupanga, kupima na kumilikisha ardhi ni kupambana na ukatili dhidi ya wanawake. Na wabunge nchini Somalia wamemchagua rais wa zamani Hassan Sheikh Mohamud kuwa rais mpya wa nchi hiyo baada ya upigaji kura uliodumu siku nzima katika bunge la nchi hiyo ya pembe ya Afrika. Wakili wa Saif al-Islam Gaddafi amesema kuwa mabalozi wa Marekani na Uingereza nchini Libya ndio walofanya njama za kuvuruga uchaguzi wa Libya na hivyo kupelekea kuahirishwa. Msikilizaji wa DSJ FM, na huo ndio mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa DSJ FM iliyosoma kwako nami Nevumba Abubakar. Endelea kusikiliza The City Vibe.
You are watching DSJ TV, the Courage Television.